Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo binti?
Jambo.
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga, mwanachama wa klabu ya Simba, pia ni makamu mwenyekiti tawi la Chui Temeke.
Watu wa Temeke mmenishinda, kila mtu Simba Simba. Simba Sports ina nguvu sana hapa eh.
Kizuri kinapendwa, kizuri kinapendwa, sio Temeke tu, hata ukienda Rwanda umemsikia Saido anakwambia ni timu alikuwa anaipenda muda mrefu Simba, mke wake na watoto wake wanaipenda Simba. Ni kitu ambacho ametimiza ndoto zake, sio Temeke tu.
Unadhani ni kweli au ni kwa sababu amesajiliwa Simba?
Hapana, ni kweli ana mapenzi na Simba. Kule Yanga alikwenda tu, hao watu kurukia rukia tu, ukitaka wewe kusajili wao wanawahi haraka haraka, ndio kama vile alipotea njia. Mazi alipotea njia, sasa kaonyeshwa njia ya kwenda.
Ujio wa Saido Simba. Saido anajulikana ni mpishi mzuri tu wa magoli. Unaweza ukaipeleka Simba kwenye hatua fulani.
Mimi nasema jinsi ninavyomfuatilia Saido tangu wakati huo, timu anazocheza huko nje na nini, timu ya taifa ya Burundi, Saido atatusaidia sana Simba, kwanza kwenye faulo, pia hata kwenye kupika, kutoa assist. Maana pale sasa ni balaa. Nasikia bana, mahali pale ni balaa, yani ile mitambo kama nuclear. Huku kuna Chama, huku kuna Saido, huku kuna Sako, huku kuna Fili. Na huku kama wanavyosema, kama itakuwa ni kweli au sio akina nani, sio wanaokuja kutoka Ghana huko, timu ya taifa Kameruni itakuwa ni balaa, yani itakuwa ni balaa. Sisi tunaitaka ndoo ya Afrika. Tunaitaka ndoo ya Afrika. Tunataka target tuifike ya nusu.
Tukirudi hapa hapo kwenye mipira ya faulo, Yanga pale kuna Stephane Aziz Ki. Unamuonaje moto wake?
Mimi bado simsifii, magoli yake yote anabahatisha tu. Magolikipa wabovu. Magolikipa shida, magolikipa wabovu. Sawa.
Unaposema magolikipa wabovu, kumbuka hata Manula alifungwa faulo.
Ile faulo ya Manula, ile faulo ya Manula naweza kusema ile tu ni kubahatisha kwa sababu alipiga posti pale juu. Ile ilipigwa juu. Lakini mipira kwa mfano aliofungwa, mpira aliofungwa golikipa wa KMC, golikipa wa Namungo. Mpira umeshapigwa, umedunda, umekuja mikononi, anaurudisha tena kwa mtu. Hiyo utasema hiyo shuti kali. Goli la juzi golikipa wa Azam. Ila tu nimsikitikie Yusuf Bakhresa kwamba na msemaji wake huyu aliofungiwa sasa hivi amefunguliwa na zaka za kazi, alimsifia sana huyo golikipa. Kumbe ni shati. Yaani Azam wamechukua shati wameweka, wamechukua shati wameweka golini. Magoli gani ya kufungwa juzi yale?
Yule yule
Yote mawili katika point 6 zilizopata Yanga, golikipa wa Azam ndo amehusika kuwapa Yanga. Magoli ya kwanza aliyofungwa na Feitoto yote mikononi, yanaelea yanakwenda ndani. Golikipa zito, yani ni shati, sababu umeweka shati tu pale yani. Kama unakuta ukizunguka mashambani kule unakulima lima mipunga, huwa unakuta unawekwa mti afu inawekwa kitu kama mtu hivi, shati shati limewekwa pale ndege aogope. Ndio yule pale golikipa wa Azam.
bonge la mtu yule, hujamwona?
Ubonge sawa, ubonge ni afya yake tu, lakini kimpira sio golikipa, hamna golikipa. Hata ukimchukua mwanao binti kwa Azam siku ile asingefungwa Azam, angewadakia. Sio golikipa yule.
Lakini Ali Ahamada ni golikipa wa timu ya taifa ya Komoro.
Sasa Komoro kuna mpira bwana. Komoro kuna mpira. Mi Komoro yani Komoro tangu nimezaliwa nafikia sasa karibuni miaka 50 na. Komoro nimeanza kuijua juzi ndio ili timu yao inakuja kucheza hapa. Komoro kuna mpira bwana.
Mbona wewe wachezaji wako walishindwa kuifunga Simba ulivyocheza Azam? Siku Yanga Azam anacheza na Simba, wachezaji wako mbona walishindwa kumfunga Ali Ahamada?
Kwenye mpira sikiliza. Pengine kama ninavyokuambia tulishindwa kumfunga Ali Ahamada kwamba forward yetu ilikuwa bado haiko vizuri sana. Lakini sasa tunasema hivi, aje hii raundi ya pili. Na kwa kimweka yule tunamtia goli 5 bila ubishi.
Na unacheza kwao raundi ya pili.
Tunakwenda kumfunga pale pale, hatuna mjadala. Azam ya kawaida, Yanga ya kawaida. Tunakwenda Simba in the first level. Timu kubwa Afrika. Unapozungumza Simba, unazungumzia TP Mazembe, unazungumzia Etoile du Sahel, unaizungumzia El Ahly, National El Ahly, unaizungumzia Wydad Casablanca, unaizungumzia Raja Casablanca kina hawa Mamelodi. Usio uzungumzie Simba kama timu ndogo ndogo, Simba ni timu kubwa ujue. Na ndio maana kuna timu hata zikitoa draw na Simba zinashangilia kweli kweli. Wanashangilia kweli kweli na makocha wanatamba kweli kweli yani. Yaani imekuwa pale ndo kama chuo. Kwa sababu Simba ni timu kubwa Afrika.
Lakini hujawahi kumfunga mtani katika siku hizi za karibuni.
Atafungwa tu, atafungwa tu. Tunakwenda kwenye hii, mimi nakwenda kumfunga hii. Hii tunayokwenda nayo, mimi nakwenda kumfunga. Ana timu ya kawaida sana. Ana timu ya kawaida. Sawa? Mimi nakwenda kumfunga safari hii.
Wewe una Mgunda, Yanga wana Nasreddine Nabi, wenyewe wanamuita profesa.
Sasa huo profesa wake, kama ni kweli, kwa sababu tutakapokutana mwezi wa pili na Yanga, kocha mpya atakuwa tayari ameshafika. Na kama ni kweli huyo kocha ambaye tetesi kama anakuja huyo, kocha huyo, kocha mkubwa Afrika na amefanya vitu vikubwa kwenye timu fulani ya Afrika. Kuchukua klabu bingwa, kuwapa kombe la kafu na kule aliko. Kama ni kweli kama tunavyosikia, akija huyo hatufungwi na mtu yeyote hapa. Nabi awe na tiketi.
Nyie
Nabi awe na tiketi tayari ya kuondoka. Mimi nawajua Yanga. Siku ile ametoa draw hapa na wale Tunisia, tayari walishaanza kumlaumu. Umeona? Hawa jamaa zetu wao wanapopata matokeo mazuri ndio wao watakufurahia, lakini wakifungwa sisi tunakwenda kumfunga Yanga kwa lolote, mvua inyeshe, jua liwake. Safari kwa njia yoyote tunakwenda kumfunga Yanga. Maujanja ujanja yao tayari tushajua wapi tutawakamatia sisi.
vipi ubingwa?
Ubingwa bado tunatetea ubingwa. Ubingwa bado tunatetea kwa sababu kuongoza Yanga point 6 wala si shida. Sawa? Ana tatu zangu anazo. Hizi tatu zingine atakitoa draw mechi mbili tatu. Sawa? Akatoa 4 draw au akafungwa moja akatoa draw nyingine, mimi namfunga 200. Ubingwa bado, mbio za ubingwa bado. Kama kuna mtu anasema yeye tayari ameshakuwa bingwa, basi atakuwa hana akili. Ligi bado.
Utachomoka kwa Tanzania Prison?
Tanzania Prison.
Wajela jela unaenda kula na.
Kesho anafungwa nyingi tu. Kesho anafungwa nyingi tu. Wajela jela mimi nakwenda kumfunga yeye kesho. Mimi ndo nakwenda kushika funguo za magereza na mfungia yeye ndani kesho. Haina ubishi. Haina ubishi. Ili mradi tu marefali wakati sheria 17 wanalalamika kila siku marefali wa Tanzania. Sasa sijui chama cha marefali, sijui huwa akioni au wanafanya kusudi kwa sababu ya mambo fulani, pengine kwa sababu ya vitu fulani wanapewa. Umeona juzi tumecheza Kagera. Makame kafanya faulu ya ajabu kabisa, faulu nyingi amezifanya. Mwamuzi akamwacha mpaka kaumiza mtu makusudi. Leo anakuja kutuomba so mimi sijui nini, sijui nini, faulu ile ilikuwa bahati mbaya, mimi ndio nikaja kwa naye. Makame tunaye. Sisi tutalia naye. Imekuwa mara nyingi ametumiwa na Yanga. Mechi nyingi akicheza na Simba anafanya faulu za ajabu ajabu. Sisi tutalia naye, mashabiki tutalia naye. Tunamwambia kabisa huko aliko. Sisi tutalia naye sasa hivi. Kile
Lakini Makame imekuwa ndo tabia yake.
sasa nasema hivi, mbona hawaumizi wachezaji wa Yanga? Amecheza na Yanga mara ngapi? Mbona hajawaumiza wachezaji? Anafanya faulu za kawaida. Alafu na marefali wanamwacha tu. Tunawaomba marefali wachezeshe mpira sheria 17. Tukitaka mpira wetu ukue Tanzania, marefali wachezeshe mpira. Wanaua mpira nchi marefali. Marefali ndio wanaua sana mpira. Unakuta magoli ya Simba mengine yanakataliwa halali. Penalty tunanyimwa. Sasa hivi kwenye sheria 17 za mpira nchi, kwenye ligi hii ya Tanzania, Simba hayumo kwenye sheria penalty, hayumo. Hayumo kabisa Simba. Anashikwa, watu wananao mpira, hapewi penalty. Sawa? Kwa hiyo kwenye sheria ya penalty sisi hatumo. Ila wengine hata ikiwa nje ya boksi inapelekwa ndani penalty. Tunaona. Tunaona. Mimi nalia na marefali. Na waomba TFF, chama cha marefali, bodi ya ligi. Swala la marefali ni shida, ni shida kwa Simba. Lakini hichi kitu wanachokiendea kuichekelea, sisi ni wanadamu. Kuna siku nyonga zitabadilika. Tutavumilia mwisho sasa basi. Na haki huwa haipatikani hivi vitu. Inabidi saa nyingine mtu anataka kutumia nguvu ili haki yake ipatikane.
Unamwonaje kocha Mgunda na jinsi anavyoendesha timu?
Mgunda ni kocha mzuri. Mgunda ni kocha mzuri, sio kocha mbaya. Anakwenda vizuri na timu. Mimi namshukuru, aendelee hivyo hivyo, na kama huyo kocha mpya ataletewa kocha mkuu, basi washirikiane kwenye technical bench ili mambo yaende vizuri, na yeye ataendelea kujifundisha vitu vingi zaidi kwa kocha mwingine mkubwa atakayekuja.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.